أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فالعياذ بالله. Nimeanza kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maneno mazuri ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mambo mabaya katika dini ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni sababu miongoni mwa sababu zitazowapelekea walimwengu kupata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kupotea duniani na atukinge mbali na adhabu ya moto wa Jahannam akhira. Waislamu, tulikuwa tunazungumzia kwenye darsa la mwisho kuamini kwamba katika alama za kiyama ni kuamini kwamba kuna kiumbe anaitwa Masihu Dajjal atatokea kuja kuwafitinisha walimwengu. Ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuelekeza kwa walimwengu. Katika mlolongo wa mitihani Mwenyezi Mungu atawapitishia walimwengu, huyu pia ni mtihani mkubwa wa kujiliwa na kiumbe atayekuja kujiita Mungu, atajipa sifa za Allah na kuwaomba watu wamwamini hivyo na kuwafitinisha watu kwenye jambo hilo, na kuna idadi ya watu kubwa itamkubali na watamtetea, na atatembea ulimwengu mzima, sehemu zote anapita, anawakinaisha watu kumkubali kwamba yeye ndiye yeye, isipokuwa wale watakayejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wamebaki kwenye msimamo wa tauhid na kumpokesha Mwenyezi Mungu, na wale watayemkubali watapata wepesi mwingi katika mambo yao ya kimaisha, na wale watayemkataa watapata mitihani na usumbufu. Bali kuna wale huyu ataamrisha wawekwe jela, waadhibiwe, lakini wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, adhabu na vitisho vyake huyu Dajjal vitawazidishia kuwa imara na kuwa thabit kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miji ambayo pekee hatoifika ni Maka na Madina, ndiyo miji hawezi kuingia Dajjal, lakini atasimama kwenye mipaka ya miji hiyo, na wale wote rohoni mwao pana yani patakuwa udhaifu fulani, basi watatoka katika miji hiyo wamkute pale aliposimama, wajiunge naye. Mwenyezi Mungu atukinge na shari za Dajjal na fitna yake. Tulieleza Dajjali huyu kiumbe ni katika viumbe Mwenyezi Mungu amewaweka, ana maumbile ya binadamu na atakuja kwa sura ya binadamu. Huyu kiumbe wa Islamu kathibiti au imethibiti kuwepo kwake na kuja kwake katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi chungu nzima, sio hadithi moja wala mbili au tatu, Bali ni hadithi mlolongo mzima, hadithi nyingi, tena kwa upokezi tofauti, kwa nyakati mbalimbali zinazoonyesha kuwepo kwake kiumbe huyo, na kuwepo kwake ni alama katika alama za Kiyama, na kwamba atatokea na atawafitinisha walimwengu. Hapa katikati kuna watu wanawafunza watu mafunzo ya kwamba huyu kiumbe hayupo, Masihu Dajjal hakuna, kwa sababu hajatajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo wanaisema Masihu Dajjal wanazua uongo. Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama alivyotajwa na Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa, hasemi yanayetoka akilini mwake. Kusema kwake Mtume ilikuwa ni tafsiri ya Qur'an na ubainifu wa kile ambacho Mwenyezi Mungu hakukitaja ndani ya Qur'an. Kwa hivyo si kwamba kila jambo katika Uislamu ni lazima litajwe ndani ya Qur'an, bali kuna mambo mengi na hukumu nyingi Mwenyezi Mungu alimwachia Mtume ndiye akawa mbainifu au mwenye kubainisha. Na yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam alieleza akasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, sikieni, mimi Mwenyezi Mungu amenipa Qur'ani na kitu kingine au na wahi mwingine kama Qur'ani pamoja na Qur'ani. Kanipa Qur'ani na akanipa wahi mwingine ma'ahu, pamoja na Qur'ani. Ikawa kuna wahi ulimjia Mtume kwa njia hii ya Qur'ani, na kuna wahi ulimjia Mtume moja kwa moja ambao ni akaachiwa Mtume nafasi ya yeye kueleza na kubainisha kwa watu kupitia maneno yake. Kwa hivyo kukanusha na kupinga kwamba maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam hayana nafasi ya kuweka sheria, hayana nafasi ya kukataa jambo ndani ya Uislamu, ni kukataa Uislamu. Ni mtu anakataa Uislamu kwa sababu kuna mambo mengi yalithibiti kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sawa, kuna aya ya wazi kwa ajili ya maneno hayo au ya mambo hayo, au hakuna aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu iliyo wazi, lakini aliachiwa Mtume Muhammad nafasi ya kuja kuyabainisha hayo. Kwa hivyo nikawa nilikuahidini kukusanya aina au baadhi ya hadithi mbalimbali zinazokuja kueleza habari za Masihi Dajjal katika vitabu vya Sunna. Hadithi ni nyingi, lakini zile ambazo tutaweza kupitia kwa muda tu wa darsa hili ili kuonyesha upokezi ambao ulikuja kuhusu ujio wa Masihi Dajjal ni hadithi nyingi sana, sio moja wala mbili. Hadithi ya kwanza, kuna zile tumeeleza kwenye darsa lililopita na zimo ndani ya kitabu, kama hadithi ya kueleza ujio wa Masihi Dajjal na sifa zake na atapopita na mwendo wake na mbio atazokuwa nazo, zimo ndani ya kitabu. Tunataka kusoma hadithi ambazo kitabu chetu hazikuzitaja, lakini hadithi nyingi tu zinakuja kuonyesha ujio wa Masihi Dajjal. Hadithi ya kwanza ambayo tutasoma ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala baina ana naimun atufu bil bait. Alhadith. فذكر أنه رأى عيسى ابن مريم عليه السلام، ثم رأى الدجال فوصفه فقال: فإذا رجل جسيم أحمر Ja'du ar-ra'si a'waru al-'aini ka'anna 'aynahu 'inabatun tafi'ah. Qalu hadha ad-dajjal aqrabu an-nasi bihi shabahan ibn Qatn rajulun min bani Khuzaa. Kwa hivyo hadithi ya kwanza ambayo tumeisoma, hadithi imeandikwa katika Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Kitabu al-Fitan, Babu Dajjal, katika kitabu Sahih Bukhari mlango wa fitna za akhiri zaman, chini ya mlango wa Dajjal, ndio Imamu al-Bukhari ameandika hadithi hiyo. Tayib, Abdullah ibn Umar, Allah amridhie yeye na baba yake, anasema hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alieleza ndoto aliyoiona Mtume, kisha akawaeleza masahaba. Na ndoto za mitume ni wahi wanaelekezwa, na ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam alipooteshwa anamchinja mwanaye alitekeleza hilo mpaka pale Mwenyezi Mungu alimziwia, kwa sababu wanapooteshwa mitume ni wahi wanapewa. Alioteshwa Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa amelala, akaona kama anafanya tawafu kwenye Kaaba, anaona kwamba anafanya tawafu kwenye Kaaba, kisha akaona, anasema Ibn Umar, katika vile alivyoona akataja kwamba alimuona Nabii Isa alayhi salam, alimuona Isa ibn Maryam alayhi salam, kisha akamuona Dajjal, akamuona Dajjal, kiumbe yule tunayemweleza atakuja kuwavuruga walimwengu. Kisha Mtume akaanza kumsifu sifa alizomuona nazo, akasema fa idha rajulun jasimun, nikaona ni mtu mwenye mwili mkubwa, ahmar, mwenye wekundu usoni, jaadu rasi, mwenye nywele za kufinyika finyika, tunywele tumefungana fungana sana, yani nywele zake ni nyingi, lakini zimekunjwa kunjwa, hazikunyooka kama zinavyonyooka nywele za watu. Mfano Mwarabu ana nywele za kunyooka hivyo, nywele zake ni nyingi, lakini zimetifuka tifuka, bi maana ziko zimekunjika kunjika sana kichwani. Awarul ain, mwenye jicho mbovu, jicho lake la kuume la upande wa kulia ni jicho mbovu. Kaanna ainahu inabatun tafiya, utadhani jicho lake ni mzabibu ambao umefifia, ni mbegu ya mzabibu imefifia, ikawa kile mbegu ya ndani haionekani, ni weupe weupe ndio umeonekana tu kwenye ile mbegu yake. Qalu, wakamwambia Mtume, hadha dajjalu aqrabu nnasi bihi shabaha Ibnu Qatni. Hizo sifa unataja Mtume kuhusu Dajjal, mtu mwenye ana sifa za karibu na hizo ni jamaa mmoja wa Mwarabu alikuwepo anaitwa Ibnu Qatn, rajulun min Bani Khuzaa, mtu mmoja katika kabila ya Bani Khuzaa ndiyo alikuwa na sifa kama hizo, mwenye mwili mpana, mwenye nywele kwa hivyo jicho lake mbovu.
Anafanana huyo Ibn Qatnu ni jina la mtu ambao wale waliyesikia zile sifa wakamwambia Mtume, huyu tunaona mtu ambaye sifa umetaja ni kama zinafanana na sifa za huyu Ibn Qatn, ambaye kwenye riwaya nyingine akatajwa kwa jina kwamba ni Abdul Uzza Ibn Qatn. Tayeb, maksudio ya hadithi ni Mtume alayhi salatu wasalamu kusimulia maswahaba na kuhakikishia kwamba yuko kiumbe mwenye hizo sifa anaitwa Masihu Dajjal. Na Mtume anaposema wama yantiqu anil hawa, yale anayoyasema Mtume hayatoki akilini mwake, lakini ni wahi Mwenyezi Mungu amemteremshia. Kwa hiyo hadithi ikawa ni ushahidi wa kuja kuonyesha kwamba Dajjal atakuwepo, ni kiumbe ambaye atakuwepo, na huyu kiumbe Dajjal ni katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka duniani kwa malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa hikma zake na fadhila zake anajua kwa nini ameweka kiumbe huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala haulizwi anayoyafanya, lakini viumbe wake ndio wenye kuulizwa yale Mwenyezi Mungu anayoyafanya. Wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hashauriwi au hamshauri yoyote, hamshauri yoyote kuhusu kile anachokifanya katika uwezo wake na hikma zake. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo inakuja kueleza huyu mtu Dajjal kwamba yupo, huyu mtu yupo, na wale wanaedai kwamba si kweli wanapinga na kwenda kinyume na upokezi sahihi kama huyu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya pili katika kuthibitisha kuwepo kwake Dajjal, wa Ali ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhakara ad-Dajjal baina dhaharanay an-nas faqala inna Allah ta'ala laysa bi'a'wan ala wa inna al-masiha ad-dajjal a'waru al-'ayn al-yumna ka'anna 'aynahu 'inabatun tafiya. Hadith fi Sahih al-Bukhari, Kitabu al-Fitan, babu dhikri ad-Dajjal, wa huwa fi Sahih Muslim aidan, Kitabu al-Fitan wa ashrat as-saa, fi babi dhikri ad-Dajjal. Hadithi hii ya pili imo katika sahihi zote mbili, imo kwenye Sahihi al-Bukhari na imo kwenye Sahihi Muslim. Hadithi imetoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amridhie yeye na baba yake. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimtaja Dajjal baina ya watu, dhakara Dajjala baina dhaharanai nnas, alimtaja Dajjal kati ya watu, masahaba wamejaa, Mtume akamtaja Dajjal, Mtume akamtaja Dajjal. Na hapo Waislamu kuna kuja moja ya mambo mawili. Abdullah ibn Umar aliyaeleza haya maneno kati ya watu na akaeleza kitendo cha Mtume cha kumtaja Dajjal kati ya watu. Imma wale aliyewaambia haya maneno Abdullah ibn Umar, wale aliyewaambia haya maneno wawe ni waongo au sio watu wenye imani ya kweli, Au wale Mtume alayhi salatu wassalam aliwatajia Dajjal baina yao, nao wao hivyo. Na hiyo ni kukadhibisha Qur'ani, kwa sababu Qur'ani iliwasifu maswahaba na ikawatakasa. Sasa Ibn Umar anaeleza baina ya maswahaba wale ambao hawakumuona mtu, wale watu ambao matabiina hawakumuona Mtume, anawaeleza kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimtaja Dajjal baina ya watu, na bila shaka wale watu kama walimsikia Mtume alimtaja, alimsema Dajjal, na akawa amemtaja baina yao, na wakakubali au wakayaamini yale ambayo Mtume Muhammad ametaja kwamba ni kweli, na ndivyo walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu akaja Ibn Umar akawaeleza watu kwamba Mtume alimtaja Dajjali baina ya watu, kwa madai ya wale wanayesema ni jambo lilizuka ala Mtume hakulisema. Ikiwa kweli Mtume alimtaja, hakumtaja Dajjali baina ya watu, halafu Abdullah ibn Umar akaja akalisema hili, hakupingwa na mtu, hakuna mtu alisema lini alimtaja, wakati gani. Haikuthibitika kwa mtu yoyote kuja kumkanusha Abdullah ibn Umar maneno yake aliyataja, kitendo cha Mtume hapo mwanzo kwamba alimtaja Dajjali baina ya watu. Na hii ikawa dalili mojawapo kwamba kitendo cha kumtaja Dajjal hakikuwa mara moja wala mara mbili. Mtume alimtaja sana Dajjal katika maisha yake sana. Seuze kwamba atakuwa alimtaja mara moja ishakiwe hiyo hadithi kama pengine si kweli. Mtume alimtaja Dajjal mara nyingi sana, kama tutavyokuja kuona kwenye hizi hadithi mbalimbali. Alipomtaja baina ya watu, akawaambia watu, sikieni, huyu Dajjal kiumbe huyo muongo mkubwa atayekuja kuwadanganya walimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kasoro kwenye jicho lake, laisa bi'awar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana jicho chongo, maana yake macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoyataja mwenyewe yako salama kwa sifa inayohusikana na yeye, sawa na alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana aibu wala kasoro kwenye macho yake. Ama Dajjal ana kasoro kwenye jicho lake la kulia, jicho la kuume lina kasoro, utadhani ni mzabibu, ni mbegu ya mzabibu ambayo ilififia, hauonekani, maana ile mbone yake ya ndani haionekani. Zabibu ukiona ni mbegu na pembeni yake kuna maji maji yamezunguka ile mbegu. Sasa kama itafifia haionekani, na yale maji yako pembeni hayaonekani, weupe tu ndio unaona. Na ndivyo liko jicho la Dajjal, lina kasoro kama hiyo. Anataka kuthibitisha kwamba huyo ni kiumbe mtamgundua pamoja na uongo wake wa kudai yeye ndiye Mungu, mtamgundua kwa aibu alizonazo za kimaumbile zisiofaa kabisa kuwa kwa mtu au zisiofaa kuwa kwa mtu huyo akajiita kwamba ni Mwenyezi Mungu au ni Allah, na lihali ana kasoro kama hizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kasoro. Kwa hivyo ikawa dalili hii inakuja kuthibitisha kuwepo kwa Dajjal na kasoro alizonazo kwenye maumbile, na pia ni dalili ya kuthibitisha pia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo macho, kwa sababu jicho la Dajjal ni moja na lingine pia lina kasoro. Kwa kauli sahihi, jicho lake la upande wa kulia lina kasoro na sehemu ya kusoto kumefutika, kuonekani alama ya jicho. Kwa hivyo huyo ni kiumbe ambayo atayekuja kwa minajili ya kuwafitinisha walimwengu. Hii ni dalili, ndugu zangu Waislamu, ambayo inakuja kuonyesha kwamba Dajjal alitajwa na Mtume si mara moja wala mara mbili. Hadithi nyingine ni hadithi ya Nawas ibn Sam'an Hii ni hadithi ndefu sana ambayo Mtume ndani yake alisimulia Dajjal atavyokuja, siku atazoeshi. Ukitazama hata kwenye Riyadhu Salihina iko hadithi hii kwenye kitabu Al-Manthurati wal Mila, kule mwisho wa kitabu cha Riyadhu Salihin, yani mambo mbalimbali ambayo aliyaeleza Imamu Nawawi kwenye Riyadhu Salihin. Hiyo hadithi ipo, hadithi ya Nawasi ibn Sam'an ambayo inaeleza yale yote tulieleza kwenye darsa la mwanzo kuhusu Masihi Dajjal na kutembea kwake na mwendo wake na siku zake atazokaa. Hapa akataja kwa ufupi tu. Mwandishi anasema wa ani Nawas ibn Sam'ana radhiyallahu anhu qala, Nawas ibn Sam'an Mwenyezi Mungu amridhie alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Dajjal, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisema kuhusu Dajjal akimsifu, innahu shabun qatat. Dajjal ni kiumbe mwanamume kijana qatat, ambaye nywele zake zimefinywa finywa, manake zina mafundo mafundo mengi kichwani. Shadidu juudati sha'r, yani nywele zake hazikunyooka, zimekunjika kunjika kichwani sana. Ainuhu tafia, jicho lake kama limefutika. Kaani ushabihuhu bi Abdul Uzza ibn Qatl, naweza kumfananisha na Abdul Uzza ibn Qatl. Unaona hapa akataja sifa za Dajjal, na ndani ya hiyo hadithi akaja akaeleza kuja kwake, mwendo wake, jinsi atakapokuwa na mbio kubwa na mwendo mkali, ambapo mwandishi alitaka kutosheka na hadithi kuonyesha kutajwa kwa Dajjal na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii hadithi imo katika Sahih Muslim, imo katika Sahih Muslim, mlango wa kutajwa kwa Dajjal na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya nne ni hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna masiha ad-dajjal rajulun qasir afja ja'dun a'war matmusul ayn laysa binati'atin wala jahra fa in albasa alaykum fa'lamu anna rabbakum laysa bi'a'war. Hadithi akhrajahu al-Imamu Abu Daud. Hadithi ya nne imo katika Sunan ya Abi Daud, kitabu cha Imamu Abu Daud, hadithi ambayo anasema Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, hakika Masihi Dajjal rajulun qasir, ni mtu mfupi, atakuwa ni mfupi, umbile lake ni mfupi, mwenye mwili, afja, mwenye miguu yenye iko mipago, maana yake miguu yake haisogeleani. Afja, miguu yake iko afu, maana yake akitembea miguu yake inaenda inaachana hivi, mwenye miguu mipago hivyo. Jaadun, mwenye nywele zimevurugika kichwani, hazikunyooka. Awar, mwenye ulema wa jicho. Matmusul ain, jicho lake limefutika, alionekani, yani manake hakuna sura ya kwamba jicho la kusoto manake limefutika.
halipo. Laysa binaiyatin wala jahra, jicho lake maana halina huyu uwazi wa jicho wala halina ishia, ni mbone ya jicho haionekani, manake pako sawasawa. Fa in albasa alaikum, huyo kiumbe atatokea na atakuja kuwafitinisha watu, atawadanganya watu kwamba ndiye Mungu. Ikiwa itafikia baadhi yenu kuchanganyikiwa wakashindwa kumjua kwa sifa nyingi alizonazo, faalamu anna rabbakum laysa bi'awa, basi jueni huyo ana aibu na Mola wenu hana aibu. Bimaana jicho lake ni mbovu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ubovu kwenye maumbile yake. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Kwa hivyo hapa Mtume alitaka kuwaonyesha watu daraja ya mwisho, akishindwa mtu kumgundua Dajjal kwa sifa zingine, basi imtoshe kasoro ya maumbile yake atayoiona kuwa kwamba huyu ni muongo, hawezi kuwa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na aibu kwenye maumbile. Ndio maneno Mtume alayhi salatu wassalam anawafunza watu, yaani yatosha kugundua kwamba yeye ni kiumbe mdanganyifu, zile kasoro ziko kwenye maumbile yake, inatosha tu mgundue kwamba huyu na anayoyafanya yote ni uongo, japo atafanya miujiza, lakini miujiza ile itakuwa uongo mtupu, itakuwa ni mambo ya khawariq, mambo ya kuwashangaza walimwengu. Anaweza akasema mvua inyeshe, ikanyesha, akaamrisha mtu akate kichwa, akamwamsha tena, atafanya maajabu khawariq. Kwa hivyo haya ni mambo atayafanya, yatafanya watu watadua, watasangaa. Lakini mtu akasema nyie bakieni tu kwenye msimamo wa kasoro mtayemuona nayo kwenye maumbile yake, Mola wenu hana kasoro. Kwa hivyo Mtume alimtaja Dajjal. Dajjal alitajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingi tu. Hiyo ni hadithi ya tano. Kusema tunaenda tunasoma tu hadithi hili zieleweke, watu wajue Mtume alimtaja sana tu, si mara moja. Tayib, hadithi ya tano ambayo tutasoma ni hadithi ya Abu Huraira, Allah amridhie, imo katika Musnad, kitabu cha Musnad ya Imamu Ahmad, kitabu cha Musnad ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokuwa anataja alitaja masihu wawili, masihul huda wa masihu dhalal. Akasema wako masihu wawili watatokea, yani masihu tulivyosema wako masihu Isa ibn Maryam na masihu Dajjal. Masihu Isa tulisema sababu ya kuitwa hivyo ni kwa sababu alikuwa Mwenyezi Mungu alimpa uwezo, akimgusa mtu kwenye mwili wake sehemu ya ugonjwa, pale pale ugonjwa unaisha. Kipofu akimshika usoni kwenye macho yake yanaona kwa muujiza wa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Masihi. Kwa hilo akaitwa Masihi. Na Masihi Dajjal aliitwa Masihi Dajjal kwa kutembea kwake dunia nzima, ataizunguka kwa muda wa 40 siku au miezi au miaka. Maswahaba wasema hatukumuuliza Mtume, alisema atazunguka kwa muda wa 40, inawezekana 40 siku au 40 miezi. Naam. Tayib. Akasema Mtume, amma masihu dhalal, ama masihi mpotevu ndo Dajjal huyo, fa innahu a'waru al-ain, ni mwenye jicho mbovu, ajla al-jabha, uso wake uko yani uso wake umetoka nje, yani sura yake imetoka kwa nje. Aridhu nahr, ana shingo pana. Fihi dafa, anakaa kwenye make, ana kama mwenye mtu kidogo ameinamia mbele, ni kama ameinamia mbele kwenye maumbile yake, akitembea kama mwenye ameinamia mbele.
Sifa Mtume ametaja, na hizi sifa zinaashiria kiumbe, sio kwamba ni ndoto, ni kiumbe atayekuwa. Kwa hivyo Mtume kama mlivyosikia, sifa kuna zile zinaenda zinakariri na kuna zile zinakuja mpya, kama hii sifa ya nywele, sifa ya jicho kuwa mbovu, sifa ya ufupi, sifa ya maumbile fulani, zinakuja zinaongezeka. Kila riwaya inakuja inaongeza sifa fulani. Kama kwenye hadithi pameongezeka sifa ya uso kutoka nje na upana wa shingo na kuwa na sura au maumbile ya kuinamia mbele, yaani mtu akitembea kama mtu ameinamia mbele. Kwa hivyo ndivyo atavyokuwa huyo Dajjal. Kwa hivyo kutajwa kwa sifa hizi mbalimbali ni dalili ya kuwepo kwake huyu kiumbe, na kwamba madai kwamba sio kiumbe mwenye yupo, lakini ni khayali, ni mambo yalibuniwa, ni yakaelezwa tu, ni uongo mtupu, bali ni kukadhibisha na kukanusha yaliyopokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wazi na katika dini yakajulikana bidharura bila mashaka yoyote. Naam. Hadithi nyingine, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ad-dajjal a'waru al-ayn al-yusra jafalu ash-sha'r. Dajjal ana jicho bovu la kusoto, bi maana jicho lake la kushoto litakuwa limefunikwa kitu kama ngozi kimefunika, halionekani, na atakuwa na nywele nyingi, lakini zimefanya nini? Zimekunjika kunjika. Hadithi nyingine, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Anas ibn Malik ni hadithi ya kwanza tumemaliza Hudhaifa ibn al-Yaman, inapatikana katika kitabu cha Musnad ya Imamu Ahmad, la, inapatikana katika kitabu cha Imamu Muslim na kitabu Ashrati Saa, mlango wa alama za Kiyama. Na hadithi hii ya Anas ibn Malik inapatikana katika kitabu cha Imamu Al-Bukhari na Imamu Muslim kwa pamoja. Hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam alimtaja Dajjal, kisha akasema wa inna baina ainaihi maktubun kafir. Dajjal katikati ya macho, yani macho yake, lile jicho la kulia ambalo ndio lina ubovu na jicho la kushoto ambalo limefunikwa, patakuwa herufi tatu zimeandikwa hapa ambazo zinaandikwa kaf fa ra, kaf, kafir au kafara. Hizi herufi kila mtu anayemwamini Allah hata hakuwahi kusoma ataziona na atazisoma. Kafara, huyu amekufuru. Na yule ambaye hana imani rohoni mwake hawezi kuziona, hata kama ana digrii kubwa kubwa za namna gani. Zimeandikwa katikati ya macho yake mawili herufi tatu, kaf fa ra, kama ilivyokuja kwenye riwaya ya hadithi. Thumma tahajjaha, kisha Mtume akazipurua zile herufi kafun faun raun, akasema hivi yakrauha kullu muslim, kila Muislamu ataziona azisome hizo herufi. Wa fi riwayatin an Hudhaifa, katika riwaya nyingine ya hadithi hii kutoka kwa sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman, yakrauhu kullu mu'min katibun wa ghairu katibin, kila mwaminifu atakuwa na uwezo wa kusoma hizo herufi, sawa aliwahi kuwa mwandishi duniani au hakuwahi kuandika. Allah atampa nuru ya kuweza na uwezo wa kuweza kuziona zile herufi na kusoma, kujua kilichoandikwa.
Hadhihi alkitaba haqiqatun ala dhahiriha, huyu mwandiko utakuwa ni wazi, umegandishwa kwenye uso wake wazi. Wala yushkilu ru'yatu ba'dhi nnasi lihadhihi alkitaba duna ba'd, wala sio tatizo kwamba baadhi ya watu kuona huyo mwandiko na wengine wasioni. Hata leo duniani Mwenyezi Mungu amejitaja ni mmoja, lakini kuna watu wanasema waungu ni watatu, na Allah alitaja ni mmoja, na hawaoni maandiko ya kwamba Allah ni mmoja, hawaoni, lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Leo wako duniani watu wanasema Mwenyezi Mungu ni Isa ibn Maryam, kiumbe ambaye alitembea duniani akaenda haja kama sisi, lakini kuna watu wanaualihunahu, wanamuita Mungu leo. Kwa hivyo ni kiumbe, lakini bado kuna watu wanamuita Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si ajabu wakashindwa hata kuona mwandiko huko baina ya uso au kwenye uso wa huyu kafir Masihi Dajjal, wakashindwa kuona, lakini wenye imani wakaona huyo mwandiko kwamba huyu ni kafir, na watu wengine wasioni. Ndio anasema sio ajabu wala haitishi kusikia kwamba kuna baadhi ya watu watauona huyo mwandiko na baadhi ya watu wengine washindwe kuuona, au baadhi ya watu watausoma mwandiko huyo wengine washindwe kuusoma. Si ajabu, kwa sababu leo duniani kuna watu wameshindwa kumjua Mwenyezi Mungu, na lihali amejitangaza kwamba ni mmoja, na wameupeleka uungu kwa viumbe na lihali ni viumbe. Kwa hivyo itashindikanaje au itakuwaje? Haiwezekani washindwe kuona maandiko yaliandikwa kwa huyo kama ni kafir. Wadhalika anna lidraka fi albasari yakhluquhu Allahu lilabdi kaifa shaa wa mata shaa. Nasema hilo ni dalili ya kuonyesha kwamba nuru ya kuona kwa kiumbe, nuru ya kuona kwa kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiweka kwa mja wakati atakapo na kwa namna anayoitaka mwenyewe. Akitaka nuru fulani huyo awe nayo atakuwa nayo, nuru fulani asiwi nayo hawi nayo. Kwa hivyo nuru ya wao kumuona Dajjal kwa lile umbile lake na kwa maandiko yale, Mwenyezi Mungu ana uwezo kuwapa wenye kuamini wakaona, na wale wasiomwamini wakakosa kuiona hiyo. Tayib, fahadha yarahu almu'minu bi'aini basarihi wa in kana la ya'rifu alkitaba wala yarahu alkafir walau kana ya'rifu alkitaba. Kwa hivyo atayaona maandiko hayo mwaminifu na ayasome hata kama alikuwa hajui kuandika, na yule kafir atashindwa kuyasoma hata kama alikuwa anajua kuandika, hakuyaona. Naam, naam. Tayib, fayakhluqu Allahu lilmu'mini lidraka duna ta'allumi, Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia mwaminifu kuwa na muono wa kuzingatia jambo hata kama hakusoma, na akajalia mtu mwenye alisoma akashindwa kuzingatia. Lianna dhalika zaman tankhariqu fihi aladat, hasa zama hizo mambo yote yatabadilika, yale mambo tuliyoyazoea yatabadilika. Huu jamaa atabadilisha mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia iwe ni mtihani kwa watu, akiwaonyesha watu kitu kinabadilika. Kwa hivyo watu wengi watashindwa kudiriki ukweli na kudiriki uhakika maadama hawakutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam an-Nawawi, Al-Imam an-Nawawi Mwenyezi Mungu amrehemu asema, as-sahihu alladhi alayhi al-muhaqqiquna anna hadhihi al-kitabata ala dhahiriha, mtazamo sahihi ambao wanavyoni wengi wenye kuhakikisha wanasema huyo mwandiko utaonekana, utakuwa upo, sio kitu maanawia, kitu ambacho tunasema kitu utakuwa mwandiko upo. Wa annaha kitabatun haqiqiyya ja'ala Allahu ayatan wa alamatan min jumlati al-alamati al-qati'ati bikufrihi wa kadhibihi wa ibtalihi, na itakuwa hiyo ni moja katika alama Mwenyezi Mungu anawakumbusha waumini wenye imani wakumbukie kuona ukafiri wa huyu jamaa na ubatilifu wa madai yake kutokana na alama ambazo Mwenyezi Mungu alikwenda anamvika. Allah alikwenda anamvika alama zije kuwa mafunzo na mawaidha na ukumbusho kwa waumini, kila watapoziona ziwe ni ukumbusho kuzidi kuamini kwamba huyu ni muongo na haya iko anayafanya ya maajabu hapa ni uongo na ni mambo ya mazingaumbo anawafanyia watu, hayana uhakika wote. Naam. Tayib, yudhihiru Allahu ta'ala likulli muslimin, Allah atadhihirisha hizo alama kwa kila Muislamu, katibin wa ghairi katibin, sawa alikuwa mwandishi duniani anajua kuandika au hajui kuandika, atadhihirikiwa na hizo alama. Wayukhfiha amman arada shaqawatahu wa fitnatahu wala mtinaa fi dhalik. Allah pia ataficha hizo alama kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka kudidimia na kuporomoka na kuangamia, na wala hilo jambo haliziwiliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mifano yake duniani tunayo kwamba watu fulani wapo na wanashikamana na baadhi ya mambo, na lihali Mwenyezi Mungu aliyadhihirisha wazi hayo mambo kwamba sivyo, lakini wanashikamana nao. Itashindikana aje wakati huyo? Kwa hivyo hadithi nyingine ni hadithi ya Imran ibn Husayn, Mwenyezi Mungu amridhie. Hadithi ya Imran ibn Husayn na iko katika Sahih al-Bukhari. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma baina khalqi Adama ila qiyami as-sa'a khalqun akbar min ad-dajjal. Katika riwaya nyingine mtume asema amrun akbar. Mtume alisema kuanzia au tokea muda alipoumbwa Adamu hadi kiyama kutokea, hapa katikati hakuna kiumbe mwenye habari kubwa anayesemwa kama Masihi Dajjal. Hakuna kiumbe mwenye habari kubwa inayotajwa kama Masihi Dajjal. Na katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasallam asema ma min nabii illa waqad andhara ummatahu al-a'wara al-kadhab. Hakuna nabii yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu isipokuwa aliwakemea umma wake na akawaonya hatari na shari ya huyu jichochongo muongo Masihi Dajjal. Ina maana mitume wote walimtanabahisha na wakawazindua watu wao shari na ubaya wa huyu kiumbe na fitna zake atazozileta kwa walimwengu. Kwa hivyo huyu Masihi Dajjal ni kiumbe hakiki mwenye yupo, kiumbe ambaye alitajwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni kiumbe ambaye anayo mitihani mikubwa mikubwa ambayo haijawahi kumpata mwanadamu katika maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta huyo ili aje kuwa ni mtihani katika mitihani katika mwisho wa maisha yetu. Allah atujalie kuwa wenye kupasi na kushinda mitihani hiyo na kumdiriki kiumbe huyu kwamba ni muongo na yale ambayo anayetupeleka kwayo si kweli wala si uhakika wowote, na hilo lipelekeliwe sababu ya sisi kusalimika na kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Adhan ni hadithi ya sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kabla hajawa Muislamu alikuwa kwenye mnaswara, kwenye dini ya unaswara, akiwa na wenzake, na ni moja katika sababu zilimfanya aje kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia wakamuona kiumbe ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwasadikishia kwamba ni Dajjal waliomuona. Na hapo walipomuona, si kwamba ni lazima abaki pale. Yawezekana Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonyesha kwa ile picha, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anajua alimweka wapi Dajjal, wapi Dajjal yuko, anajua mwenyewe Jalla Jalal. Lakini wao walimuona kama mtaposikia kwenye hadithi, na wakaja wakamsimulia, akiwemo Tamimu Dari ambayo ndio baada ya kuwa Muislamu akaja akamsimulia Mtume alivyoona, na Mtume akasadikisha yale aliyoyaona, na akawaita maswahaba kwa minajili ya kuwaeleza yale ambayo Tamimu Dari amemuelezea. Hadithi ni ndefu kidogo, inapokelewa na Imamu Muslim kutoka kwenye sanadi ya hadithi moja kwa moja hadi kwa Tamimu Dari, Mwenyezi Mungu amridhie. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alituma mtu akanadi, as-salatu jamia, as-salatu jamia. Kama ilivyokuwa panapotokea jambo anatuma watu ananadi, as-salatu jamia, as-salatu jamia, swala swala, watu wakakusanyika. Akasema walipokusanyika msikitini wakaswali pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msimulizi wa hadithi anasema mimi fakuntu fi safi nisa allati tali dhuhura alqaum, nikabahatikiwa kuswalia nyuma, watu walikuwa wameshajaa msikitini. Kwa hivyo mimi nikawa nyuma kabisa, safa ambazo zinafuata safa za wanawake. Msikiti wa Mtume ulikuwa hauna ukuta katikati, walikuwa wanamume wanasali mbele, wanawake wa mama wanaanzia nyuma, watoto wadogo wanakuwa kwa mbele, na wanamume wakubwa wako mbele, watoto wadogo wanaume wanakuwa kwa nyuma. Akasema falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatahu, Bwana Mtume alipomaliza sala yake, jalasa ala almimbar wa huwa yadhhak, alikaa kwenye mimbar hapa anacheka kama mwenye kufurahi. Faqal, akawaambia watu, yalzama kullu insani musalla. Thumma qala atadruna lima jama'tukum? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala inni wallahi ma jama'tukum liraghbatin wala lirahba walakin jama'tukum lianna Tamiman ad-Dariya kana rajulan nasraniya fajaa fabaya wa aslam wa haddathani hadithan wafaqa alladhi kuntu uhadithukum an masihi ad-dajjal. Akasema Mtume, sikilizeni, sikukuiteni mimi hapa. Kwanza akamwambia kila mmoja abaki kwenye ameswalia, asitoki mtu. Yalzama kullu minkum musalla, Kila mtu abaki kwenye amesalia. Kisha akamwambia, mnajua ni kwa nini nimekuiteni saa hizi? Mnajua kwa nini nimekuiteni? Wakasema Mwenyezi Mungu na Mtume ndo anajua. Akamwambia, sikilizeni, mimi sikukuiteni hapa kwamba kuna jambo yani kubwa sana au jambo la kutisha sana. Hapana, hakuna jambo lolote ambalo ninalo la kukupeni au la kukutisheni, isipokuwa nimekutishieni kwa sababu ya furaha ninayo. Nimekutisheni kwa sababu ya furaha ninayo. Huyu Tamimu, Tamimu Dari alikuwa ni mnaswara huyu, lakini Mwenyezi Mungu akamuongoza kwenye Uislamu, akawa Muislamu na akatoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza sifa za huyu mtu kabla hajawa Muislamu. Leo amenieleza habari kuhusu yale nilikuwa na kuelezeni kuhusu Masihi Dajjal. Habari alizoniambia zinasapotiana 100% na yale nilikuwa na kuambieni kuhusu Masihi Dajjal. Yani Tamimu Dari alimueleza Mtume yale aliyoyaona na wenzake, Mtume akasadikisha akasema yako sambamba na yale nilikuwa na kuelezeni kuhusu Masihi Dajjal. Hadathani annahu rakiba fi safinatin bahriya ma 30 rajulan min lakhmin wa judham fadhahaba bihim al-mawju shahran fi al-bahr thumma arfa'u ila jaziratin fi al-bahr. Ananieleza kwamba walitoka kijijini mwao hao wakasafiri katika kazi zao za uvuvi, wakaingia kwenye bahari, kwenye mtumbwi, wako watu 30, wako jahazi zao la ima walikuwa safari au walikuwa kwenye kazi zao, wakaingia kwenye mtumbwi. Upepo ukawa mwingi sana, ukawapeleka kule kwenye hawakukusudia kwenda na mtumbo wao, ukawapeleka mpaka sehemu ambapo ni kwenye kisiwa, ndio mtumbo ukenda ukaegesha. Ni kisiwa hakina majumba wala hakina watu, pori tu. Wakajikuta wamefikia kwenye kisiwa hicho, mtumbo wao ndio kwenye upepo uliutupa huko, kasalimika. Wakatoka kwenye bahari, wakawa wako hawajielewi wanaelekea wapi. Punde hawajaenda mbali, wakatokewa na hawa watu walikuwa ni katika kabila ya Lakhmun na Judham. Kama mwezi mzima walikuwa yani mbali na familia yao, mbali na mji wao, wametupwa na upepo pembeni huko. Fajalasu fi aqrabi safina, wakawa wamekaa walipoishiwa na vyakula vyao, wameishiwa na kila kitu, wakakaa pale pembeni ya mtumbo wao, wanafikiri namna watavyorudisha maji, watafute namna ya kurudi baharini, watafute njia ya kwenda kwao. Lakini shida za binadamu najua, wakawa wamehitaji waingie mle katika hiyo kisiwa, labda kutafuta mahitaji fulani fulani, watapata ingalao vitu majani, chakula, nini, kwa ajili ya kuzunguka, watafute kile ambacho kitawasaidia. Fadakhalu aljazira, wakaingia kwenye hicho kisiwa ndani ya mji pori. Falakiyahum dabbatun ahlahu kathiru sha'r, wakakutana na mnyama kama farasi vile mwenye manyoya mengi, hauwezi kujua mbele wala nyuma, hauwezi kujua mbele wala nyuma. La yadruna ma qubuluhu min duburi, yani hawajui sehemu yake ya haja kubwa wala sehemu ya haja ndogo, kwa manyoya mengi yalivyomfunika ule mnyama.
Yaani kujua hapa ndo haja kubwa na hapa haja ndogo, maanake manyoya yamemfunika mnyama wote kiasi cha kujua sehemu ya haja kubwa na ndogo hauwezi kujua. Wakashtuka kumuona mnyama kasura kama hii, hawajai kuona. Qalu, wakauliza, nini mnyama gani huyu? Ile kushangaa. Mnyama akazungumza, ana aljasasa, mimi ni jasasa. Wakauliza, ilo neno hawakulielewa maana yake. Nini unamaanisha kwa jasasa? Mal jasasa, jasasa ni nini? Ule mnyama akamwambia, ayuha alqaum, sikilizeni, mimi sina mengi ya kuambieni. Intaliqu ila hadha arrajuli fi dairi fa innahu ila khabarikum bila shwaq. Mimi sina ya kusema, kama mkuelewa hamkuelewa, lakini hapa nyuma hapa kuna mtu ana hamu sana na nyie, nendeni mumuone. Anasema Tamimu Dari, tuliposikia mnyama huyu anaongea sura hiyo, fafarikna minha, tukautetemeka, tukajua huyu ni shaitani. Fakhifna an yakuna shaitani, tukaokopa huyu si ni shaitani. Fantalakna siraan, tukenda haraka uko kwenye ametuelekeza. Kulikuwa jumba limejengwa pembeni hivyo, inaitwa dairi. Jumba likiitwa dairi kwa maana hiyo ni jumba limeandaliwa kiibada kwa Mayahudi, liko pembeni ya mji au kwenye milima. Wakaenda mpaka pale kwenye ile jumba, wakaliona jumba lakini hawaoni mtu, lakini wakaliona liko wazi, halina milango, halina nini. Akasema fadakhalna, tukaingia. Tulipoingia, fa idha fihi a'zamu insanin ra'aynahu qattun khalqa, tukaona kuna mtu, yani binadamu, hatujawahi kuona mtu mwenye maumbile makubwa kama huyo mtu. Hatujawahi kuona mtu kwa na maumbile makubwa kama huyo mtu. Wa ashadduhu withaqa, na hatujawahi kuona mtu amefungwa minyororo kama alivyofungwa huyo. Majmu'atun yadahu ila unuqi, mikono yake yote miwili imekusanyiwa shingoni mwake, amefungwa hiyo. Ma baina rukbataihi ila ka'baihi bilhadid, kuanzia katikati ya mafuti yake. Ma baina rukbataihi, kuanzia yani katikati ya mafuti yake, ila ka'baihi, mpaka sehemu za vishiginyo vya miguu yake kumefungwa minyororo inafanya hata mguu sitikisiki. Yamefungwa kwa juu, na amefungwa kuanzia kwenye mafuti mpaka kwenye miguu chini kwa vyuma. Kulna, tukasema sisi wenyewe, mtu mbele yetu shujaa amefungwa kifungo kama hatujawahi kuona. Tukasema wailaka ma ant, ajabu gani, we ni nani? Qala qad qadirtum ala khabari fakhbiruni ma antum, asema mmeweza kufika kujua habari zangu, kwanza niambieni nyie ni kina nani? Qalu nahnu unasu min al-arab, wakiwa na uoga, sisi ni watu miongoni mwa Waarabu. Rakibna fi safinatin bahariya, tulikuwa kwenye msafara, kwenye mtumbo wetu, jahazi letu, tunasafiri baharini. Fasadafna albahr hina irtalam, tukafikia bahari wakati ilikuwa imechafuka.
Fasadafna albahra hina talam, manake tuliingia baharini imechafuka. Falaiba bina almauju shahra, mawimbi yalitusumbua mwezi mzima, yatutupa huku na kule. Thumma arfa'na ila jaziratika hadhihi, mwishowe yakaja kututupa kwenye kijiji chako hiki. Fajalasna fi aqrabiha, tukakaa pembeni ya jahazi letu tunafikiri namna ya kurudi. Tulipojiambia kuingia kidogo kwa kutafuta baadhi ya mahitaji, tukakutana na mnyama ndio ametuelekeza hapa kwenye huko, mnyama wa maajabu. Tukamuuliza hakutujibu. Tulipotaka kumuuliza atupe maana na tafsiri ya jina aliyotuambia, ndo akatuambia nendeni hapa kuna mtu ana hamu na nyie zaidi. Ndio tulipokuja tunakuona wewe. Kwa hivyo ule jamaa akawaambia akhbiruni an nakhli Baisan, akawaambia mnaweza kuniambia kuhusu habari ya mitende ya mji wa Baisan? Na mji wa Baisan ni mji uko katikati ya nchi ya Jordani leo na Sham, yani katikati na Jordani na Sham. Sham wanakusudia kama Syria pale, ndipo kwa Nahri Baisan. Yani akamwambia niambieni Nahli Baisan, niambieni mitende ya hiyo mji iko. Qulna an ayi sha'niha tastakhbir, tukamuuliza unakusudia kama nini kuhusu mitende hiyo? Qala as'alukum an nakhliha hal yuthmir, nakuulizeni miti ya tende iko kwenye mji wa Baisan inatoa matunda? Qulna lahu na'am, tukamwambia ndiyo inatoa matunda. Akamwambia ama innahu yushaku an la yuthmir, kama bado inatoa matunda basi muda wa mitende hiyo kukata kutoa matunda unakaribia. Miti hiyo muda wake wa karibu wa kutotoa matunda unakaribia. Akawauliza tena, akhbiruni an buhaira Tabaria, niambieni kisiwa cha Tabaria kipo? Wakamwambia an ayi sha'niha tastakhbir, kuhusu nini unauliza kujua? Qala hal fiha ma, kina maji? Qalu hiya kathiratul ma, hicho kina maji mengi. Qala inna ma'aha yushiku an yadhhab, maji yake yako karibu kuondoka. Buhaira Tabaria ndio kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi, ndio kisiwa cha kwanza kitaanza kuvamiwa na wale viumbe Yajuju wa Majuju, watakunywa mpaka kimaliziki. Sasa anauliza, anambia maji yake yako karibu kuondoka, kumalizika. Qala akhbiruni an Zaghar, akawaambia nielezeni kuhusikana na kisima hicho kinaitwa Zaghar. Hal ya fil aini ma, je kina maji? Wa hal yazra ahluha bima'il ain, na wenyeji wa kisima hicho wanatumia maji yale kwa kulima mimea yao? Qulna lahu na'am, hiya kathiratul ma wa ahluha yazra'una min ma'iha, kisima hicho kina au kisiwa yani bwawa hilo lina maji na watu wa sehemu hiyo wanalima kwa kisima hicho cha maji. Qala akhbiruni an nabiyil ummiyin, aha, niambieni habari za mtume Wa watu ambao hawakusoma, anakusudia Waarabu. Ma faal, huyo nabii vipi, yuko hayuko? Qalu kharaja min Makka wa nazala Yathrib, na sisi tunasikia huyo mtume alikuwa Makka, lakini sasa ishahamia Madina. Qal aqatalahu al-arab, Waarabu wamempiga vita hawakumwamini, yani ndugu zake walishampiga vita kumkataa. Akasema naam, wamempiga vita, lakini yaonekana anawashinda siku baada ya siku. Kaifa sanaa bihim, alifanyaje kwao? Fa akhbarnahu annahu qad dhahara ala man yalihi min al-arab wa ata'uhu, wakamwambia wale ambao aliwashinda yeye ndio amekuwa na utawala, yeye ndio kiongozi. Qala lahum, yule kiumbe akawaambia, qad kana dhalik, qad kana dhalik, hayo yametokea. Wakamwambia naam, yametokea. Akamwambia ha, ama inna dhaka khabarun lahum, inna dhaka khairun lahum an yuti'u wa inni mukhbirukum an anni inni ana almasih wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruji fa akhruj. Akasema maskini wale Waarabu wangelijua wakamsikia huyo ndugu yao, ilikuwa ni kheri kwao. Nataka nikuambieni sasa, mimi kama mlisikia kuna kiumbe anaitwa Masihi, ndiyo mimi hapa sasa. Ujio wa huyo mtume na kushinda na kuwa na nguvu ni dalili kwamba mimi sasa muda wangu wa kufunguliwa nitoke unakaribia. Fasiru fil ardi fala ad'u qaryatan illa habattuha, nitapotoka nitatembea dunia nzima, sintoacha kijiji ila nitakifika. Fi 40 laila, kwa siku 40, ghaira Makkata wa Tayyiba, isipokuwa hiyo Makka na huyo mji ambao huyo mtume amehamia, ndipo sintoshuka. Fahuma muharramatani alayya kiltahuma, hiyo miji miwili ni haramu kwangu mimi kufika. Kullama aradtu an adkhula wahidatan minhuma istaqbalani malakun biyadihi sayf, kila nitapotaka kusogea kwenye mipaka ya miji hiyo watanizingira au watakuja kunipokea malaika wana mikono kwenye mipanga yao kuna panga kali yasudduni anha, zitazonizuia panga zao mimi kuingia kwenye hiyo miji. Wa inna ala kulli naqabin minha malaikatun yahrusunahuma, hiyo miji miwili kila bonde njia ya kuingia Maka na Madina kutakuwa malaika wanachunga miji hiyo, sintoweza kuingia. Alipokuwa anamsimulia maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama Tamimu Dari, Mtume alifurahi kwa sababu ni habari Mtume aliwafundisha maswahaba kabla Tamimu Dari hayupo na hajaja. Sasa alipokuja akasilimu, akamwambia Mtume matukio ambao waliyaona, ndio Mtume akaambia maswahaba, njooni njooni kwa furaha. Baada ya kila mmoja ameswali, kisha ndio akawaambia, sikukuiteni kwa habari yoyote, lakini Tamimu huyu amenielezea habari zikawa zinaoana na yale nikuambieni kuhusu Masihi Dajjal. Kwa hivyo hadithi ya Tamimu Dari, hadithi ambayo ilikuja kueleza wazi na kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuonyesha mja fulani jambo, ni jambo linawezekana, ni warid kuona akaona, ni kitu kinawezekana, kwa sababu uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko juu ya kila kitu. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoyapanga na alivyoyaweka yatatokea kama alivyoyapanga.
Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam, maksudio ya kuwaita maswahaba ilikuwa awahakikishie yale aliyowaambia, na kwenye haya ambayo Tamimu Dari amekuja kueleza kwamba kuna kukutana na kuoana. Ndio maana Mtume akawaita maswahaba akawaambia habari kama hizo. Tumeeleza hadithi hii katika mlolongo wa hadithi nyingi ambazo Mtume amemtaja Masihi Dajjal, kama kujibia baadhi ya wale ambao wanakwenda wanasema Masihi Dajjal ni kitu khayali, ni mambo yanasemwa tu, hayana uhakika, sio mtu wala sio kiumbe mwenye yuko. Lakini ukweli wa mambo, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alimtaja Dajjal kwenye hadithi nyingi sana. Ni kiumbe yupo na ni mtihani mkubwa ambao Mwenyezi Mungu aliuweka baada ya tokea Nabii Adam alayhi salamu mpaka kiyama kuja, hawana walimwengu mtihani utawasumbua kama Masihi Dajjal. Ndio maana tukae tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atukinge na shari ya Masihi Dajjal. Akatufunza Mtume sallallahu alayhi wasallama tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge shari ya Masihi Dajjal kila tunaposwali. Unapokaa kwenye tashahudi yako ya mwisho unaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Na kuomba Mwenyezi Mungu nikinge na fitna ya Masihi Dajjal. Ni fitna kubwa nzito ambayo itawakabili waumini na itawakabili wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wasiomwamini Allah watamkubali Dajjal, na wengi wao watakuwa nyuma yake, na wengi wao watamtetea, na wengi wao watapigana pamoja naye kwa ajili ya kufaradhisha matakwa yake kwa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusalimika na shari ya Masihi Dajjal na fitna zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa imara kwenye imani zetu. Kila tutapogundua aina yoyote katika aina au alama yoyote katika alama za kuwadanganya watu kuhusu Masihi Dajjal, ituzidishie yakini kuhusu uongo wake na udanganyifu wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo inshallah tusimamie hapa kwenye darasa la leo. Hizi hadithi kama hadithi 8 tumetaja leo zinaeleza kuwepo kwa Masihi Dajjal, kwamba kiumbe huyu yupo. Mtume alieleza kwamba ni kiumbe yupo, na tusiwe na mashaka yoyote, wala mtu asije kutuletea habari ya kukataa na kukanusha ya kwamba hakutajwa ndani ya Qur'ani. Kuna mambo mengi tu hayajatajwa ndani ya Qur'ani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye Uislamu yatosha akieleza jambo linakuwa kama vile vile alivyolieleza Mwenyezi Mungu. Kila akilieleza Mtume linakuwa vile vile alivyolieleza Mwenyezi Mungu, kwa kuwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi ya kuyaeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa Mtume kutufikishia. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alikuleteni Mtume ichukueni. Na yeye Mtume Mwenyezi Mungu akatuambia, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma, mimi Mwenyezi Mungu amenipa Qur'an iliyoniteremkia na amenipa wahi mwingine pamoja na Qur'an. Ndiyo ile ilmu Mwenyezi Mungu anamjuza Mtume, kisha Mtume anatufundisha. Kwa hivyo mtu si kwamba kila chenye haukuona kwenye aya hakimu ndani ya Uislamu. Huu muono ni muono wa upotevu, na watu wenye fikra kama hizi ni watu ambao wanauvunja Uislamu, kwa sababu kuna mambo wanafanya wao wenyewe leo hayamo mqur'ani, lakini wanayafanya, ikiwemo kuswali sala kama tunavyosali. Huyo mtu akwambia mimi mpaka nione aya inasema, muulize wewe unaswali sala tano? Ndiyo. Sasa niambie sasa, hizi rakaa unazozisali unazitoa? Kusimama, kuinama, kuinuka, kusujudu, ule vitoa. Mbona Qur'ani haijaeleza tafasili ya sala? Detail ya swala haimo ndani ya Qur'ani. Uliitoa wapi? Mtume ndo ameleta. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nafasi mtume ya kutubainishia dini. Kwa hivyo na ndiye alitubainishia haya, akatueleza haya, akatueleza miujiza mbalimbali itakayotokea mpaka kiamu saa, akatueleza mambo ambayo yako kaburini, akatueleza mambo mengi. Kwa tuna hakika tunalazimika kuyaamini na kuyakubali kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu Alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kuna watu ambao wenyewe ile lenye tulikuwa tunasoma la kufanya mambo ambayo yanasababisha mapenzi nyumbani. Sa yeye anamwamrisha mke, yeye anamuosha, au wako na kawaida anamuosha kabisa kama bebe, kama mtoto, mwanzo yani mwanzo mpaka mwisho. Je, hili itakuwa linafaa?
Anamwamrisha mkewe amuoshe. Na kama kwenye basea anamuosha.
Hasani, mbona umeshtuka?
Tayib. Haya masuala ni masuala ya kuleta uhusiano, mapenzi. Kama litakuwa upande zote mbili, yani wewe anakuosha halafu na yeye anaingia kwenye basea pia na yeye unamuosha, hai sawa, kwa sababu hakuna shida maadama hakuna kitu cha kukataza.
Naona
Mwenyezi Mungu hajaharamisha kwamba eti mke asikukoshi au wewe usimuoshi, hakuna kitu cha kukataza. Lakini isiwe tu kwamba wewe ndio unamlazimisha akuoshe tu wewe, alafu yeye hata usimuoshe. Kama itabidi ikiwa ni hivyo, bana, kama siku unaingia kwenye basea na kukosha, na wewe siku moja aingie na yeye umkoshe, ndio inaonyesha kweli kama mapenzi pako kupeana. Hilo litakuwa hakuna tatizo. Kama wakifanya hivyo hakuna tatizo. Na mume kuosha kama amefika nyumbani kuna masahani kuosha na nini, kama anasaidia kuosha hakuna tatizo gani? Shida liko hapo. Ni nyumbani kwake, anamsaidia mkewe kuosha baadhi ya vitu nyumbani, haina shida. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kana yaqumu albaita, alikuwa anafagia, akikuta uchafu hangoji kumuita njoo, mwenyewe anachukua mfagio anatoa uchafu, haina shida. Kama kweli huyo muda unao ukaona pako vyombo pale ukaamua kuwasaidia, sio tatizo. Na watu waseme kama mtu amefanya hivi tayari huyo amesha tawadiwa huyo, huyo hana tena sauti. Haya maneno ni maneno hayana maana. Maadama watu ni mapenzi baina yao, ameamua kumsaidia mwenzake, hivyo inajuzu. Naam, lakini ieleweke tu kwamba hizo ni kazi za mwanamama nyumbani. Mwanamama akizifanya kwa ajili ya mume wake anaandikiwa thawabu na anaandikiwa ujira ndani ya nyumba ya mume wake, na mume akija akimsaidia hakuna shida. Naam.
Naam. Inasemekana kuwa katika koga mume na mke, inasemekana kwamba mwanamume anaweza akamwachia maji mke wake akaoga na anakuwa yako tohara, au mwanamke hawezi kumwachia maji mume wake akuoge ngo anakuwa iko na najisi.
Naam.
Je, hilo vipi?
Yaani mmoja amekoga akamwachia mwingine.
Amwache
Kuna hadithi ile inaeleza hivyo, lakini hadithi kuna iko na makali, iko na baadhi ya ila kwenye upokezi wake, wallahu aalam, kwamba mtu akiacha maji yaliyokoga kwa janaba au mwanamume au mwanamke mwingine akija kukoga, ile hadithi inakataza kweli kwamba mwingine asikogi, lakini wakoge kwa pamoja, lakini asije mmoja wao kukoga maji ambayo mwingine ameyaacha. Naam, ndio hadithi iko hivyo, ndio.
ile
Samahani,
mwanamume anaweza kumwachia maji mwanamke anakaoga anakuwa tohara, lakini mwanamke hawezi kumwachia mwanaume maji.
hapana, hapana, hapana. Hadithi nayo ifahamu mboi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke asikogi mwanamume maji aliyoachwa na mwanamke, sawa.
na mwanamke asikogi maji yaliyoachwa na mwanamume, hiyo ya kukataza. Lakini wakoge pamoja wote, kama akisema mama yetu Aisha alikoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huku hadithi hii haina iko na ilal. Kwa hiyo hukumu sioni kwamba itakuwa ni haramu mwanamume kukoga maji yameachwa na mwenzake, kwa sababu mwili wake haukunajisika. Wallahu a'lam. Ndio.
Kuna maswala hapa ni darasa kwa mama
Ndio.
lazima hiyo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama huko juu anauliza, anasema umesema eti ukiwa kwenye damu ya hedhi haijuzu kuingia msikitini ukiwa na damu ndani ya damu ya hedhi. Mbona wengine wanasema haina tatizo? Tueleweshe vizuri insha Allah. Mwanamke akiwa ndani ya damu kuingia msikitini.
Kuingia msikitini kwa kukaa msikitini haijuzu, ndo kauli ina nguvu. Ama kupita kwa dharura au kuchukua kitu kwa dharura, hilo halitakuwa linajuzu kwa sababu ni kupita tu kwa dharura. Sababu kuna siku Mtume alimwambia mke wake Aisha kwamba nawilni, nipokezi msala huko hapo, yeye akiwa upande wa chuma, akamwambia inni haidha, kwamba inna haidhataki laysat fi yadi, hedhi yako iko mkononi mwako. Kwa kuwa alikuwa anaingia anachukua anatoka, lakini kuingia kukaa inadhaniwa kwamba anaweza akauchafua msikiti, ndio maana haijuzu aingie kukaa msikitini. Kuingia kukaa msikitini pamoja na khilafu kwenye masala, kauli yenye iko na nguvu ni kutoikaa msikitini akiwa na damu ya hedhi. Kuingia kwa dharura kuchukua kitu anaweza, lakini kuingia kukaa hapana. Huyo ni mwenye hedhi, hapana mwenye janaba. Mwenye janaba hapana kabisa, kwa sababu janaba na hedhi ni tofauti. Janaba, mwenye janaba wakati huyo huyo akiipata anaweza kuitoa akakoga na akawa tahir. Kumbe kuendelea kuwa nayo ni yeye mwenyewe ndo amesababisha, lakini hedhi sio yeye amesababisha. Ndio maana mwenye hedhi anaweza akaio kidogo kuingia kwa dharura fulani, ama mwenye janaba hapana. Akiwa na janaba haruhusiwi kabisa kuingia msikitini. Naam.
Ila pia anasema malakul mauti iko na wasaidizi wake, na ili pia tuweke vizuri, ni kweli hili jambo kwamba malakul mauti ni umoja au iko na wasaidizi wake? Ndio ulizo lake la pili.
Malakul mauti anayechukua roho za walimwengu ni mmoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtaja mufradan, hakumtaja kwenye wili wala kwenye jamu.
Jamu.
Ni qul yatawaffakum malakul maut, hivyo hivyo atakufisheni malakul maut. Hakutajwa wawili wala watatu. Kwa hivyo ni mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alimpa majukumu ya kuchukua roho za walimwengu. Lakini sasa uona maajabu yake, anaweza akachukua roho za watu milioni au watu laki nzima duniani kwa wakati mmoja, kwa dakika moja, aje ataichukua ile mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alimpa huyo uwezo, ambaye alimpa maarifa, ambaye alimpa huyu yani ujasiri wa sura kama hiyo. Kwa hivyo malakul mauti ni mmoja. Wasaidizi ni malaika ambao huwa wanakwenda pamoja naye, kama ilivyokuja kwenye hadithi Mtume swalla sallama anasema huwa pamoja na malaika, akitoa roho yake wao ndio wanaichukua wanapanda nayo. Kama ni roho ya mtu mwema wanaifunika kwenye yani kitambaa kizuri chenye manukato mazuri, wanakwenda nayo hadi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini akiwa ni mtu mbaya wanaifunika kwenye kitambaa kichafu na wanaiambia maneno machafu. Wale ni wasaidizi, hawatoi roho, wao wanapokea baada ya malakul mauti kuitoa. Na
Naam,
kwenye hadithi ya Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, hadithi hiyo imeeleza wakati Mtume swalla sallam alielezea adhabu ya kaburi, akaelezea mambo ya kaburini, Akaeleza namna gisi mtu mwema anavyokufa, mtu muovu anavyokufa. Malakul maut anakuja, wanakuja malaika wanatangulia kabla hajaja, yeye anakujaga nyuma kuja kuchukua roho. Lakini wale malaika wa kuleta ujumbe wa mwanzo, kama wewe unaondoka, wanakuja mwanzo, hata yati ya malakul maut. Malakul maut anakuja baadaye, ndo anachukua roho yake. Akishaichukua wao ndo wanaipokea, wanakwenda nayo. Kama ni mtu mwema anafunguliwa milango ya mbingu, kama ni mtu mbaya haifunguliwi, inatupwa, inahangaika huku na kule mpaka inarudia kwenye mwili wa mwenye nayo. Naam.
Na ndio ulizo langu tu niliingia hapo hapo au tani kuhusu ulizo nikuuliza. Yaani ni kuhusu mpangilio wa kumzika mwanadamu. Kwanza ibada ya kuchimba kaburi, tunaona mwanandani mauti anawekwa mkono wa kulia, anaelekezwa kibla, tunamwekea mto, tunachukua mbao tunaweka juu, ikiweka na majani tunaweka kwa hapa kwetu tunafunika.
Naam. Ndio.
Sasa ile nilikutumia ni huko Ulaya, wenyewe wanachimba tu kaburi, alafu wanachukua kama vile kabeto wanafanya hivi, mauti hawamweki, wanamweka tu mauti pale pale, wanachukua mabeto juu wanaweka, wanafunika. Sasa hii amna au nikuonyeshe tena hapa kama bonde na nilikuwa nikutumia juu tizame vizuri, haikufunguka.
Hawaweki mwanandani. Almuhimu haikufunguka na mimi na mwanandani ni mila yetu sisi Waislamu, kama alivyosema Mtume, allahdu lana, sisi ndio wenye mwanandani ni wetu sisi Waislamu, washaqqu lahum, shimo tu ni wao Mayahudi na Manaswara.
Na
Ama Waislamu wanapaswa kuzikwa kwenye mwanandani, tunasema lahd, ikiwa mwanandani. Lakini inawezekana watu wakawa kwenye sehemu ngumu ya mawe, haichimbiki kwa wepesi. Sasa ikawa kuchimba mwanandani inaongeza gharama kubwa, wanaweza kachimba shimo tu wakajenga tafari. Kama hata sisi hapa ikiwa sehemu ni nyepesi sana ya kichanga, tukichimba mwanandani tunasababishia kaburi kubomoka. Inabidi tuweke tafari za kuonyesha kwamba tumemweka maiti yetu sehemu ya kumbana. Ndio maana ya mwanandani. Mwanandani kumweka mtu sehemu ambayo inamuenea. Kwa hivyo wanamweka sehemu inamuenea, tunaweza tukaijenga kwa matafari, tukapanganisha matafari alafu au blokusima, alafu maiti akawekwa pale, baadaye tukafunika, ikawa na sura ya mwanandani. Lakini huyu ni mwanandani yani bandia. Mwanandani hakika ni ule ambao unaichimbwa mwisho wa kaburi kuelekea upande wa kibla. Hata hapa si tunakosea, hatujawahi tujapatia mwanandani sahihi. Yaani mwanandani sahihi ukichimbwa maiti tukishamzika hawezi kukutana na ule udongo hata kidogo. Unaona kaburi ni kwa mwisho wa kaburi jihata alqibla. Unachimba kaburi tuseme imechimbwa mpaka metri 1.5 chini. Ishakuwa kwa metri 1.5 huku upande wa kibla mnaingia kule sasa ndani. Mnaingia kule ndani santimetri 40 au 50 kwa ndani. Kule ndani. Sasa wakati maiti tunamleta, sisi tunasimama pamoja shimo, lakini tunamuingiza kule chumbani kule. Alafu hapa tunaweka matafari. Ndio mwanandani sahihi kabisa ambao unaichimbwa mwisho wa kaburi jihata alqibla, upande wa kibla. Huwa kwa katikati au pembeni kule mwisho hivi kama tunavyofanya sisi, ni kutokana na ardhi yetu ni mbovu. Ukichimba kule itabomoka, itaanguka. Ndio hivyo. Na kwa kuzika maiti anazikwa kama mnavyoona, tunamlaza, kumlazia wa mkono wa kuume, kisha kichwa chake kinaelekea, anaelekeza uso kibla. Isipokuwa kauli kwenye madhhabu al-Hanafia, wao wanasema wanamzika chale, wanamweka hivi.
kama Yahudi
Kauli sahihi ni kwamba tunamzika amelalia ubavu wa kulia, anaitizama kibla. Ndio. Naam.
Nilikuwa wanaulizia kuhusikana na huyu malakul maut.
Naam.
Tukitaja Jibril tunasema alayhi salatu wassalam, tukataja malaika mwingine tunasema alayhi salatu wassalam.
Sasa sheria yetu ya Islamu ndio inatukataza kumwombea malakul mauti, ama sisi wenyewe binadamu ndio tunaamua tumkataze?
Kwani wanamchukia malakul maut? Ana shida gani? Malakul maut anafanya kazi yake mwenyewe aliyepewa na Allah jalla jalalu, kazi yake kama kazi ya Jibril alayhi salam, kuteremsha wahi. Kwa hivyo na malakul maut amepewa majukumu ya kuchukua roho za walimwengu, hana ubaya wowote kwamba ni mtu kiumbe mbaya huyo wa Israeli mtu. Hata baadhi ya wakina mama wana akimwona mtu mbaya au akimwona mtu yani mtu ule Israeli ule malakul maut ana shida gani mpaka afananishwa na kitu kibaya? Huyu ni mja wa Allah, ni malaka katika malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile kazi ambayo amepewa ni kazi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hana ubaya wowote mpaka anasibishiwe ubaya kama huyo, kwamba watu waone kama ni kiumbe mbaya, wamfananishe na kila baya lenye linafanyika. Haijuzu kufanya hivyo. Naam.
Tumesema kuwa wakati mtu anakuwa kwenye ndoa, kwa wale maji ukiatia kwenye mwili yakiingia mle ndoa yaharibishi yale ndoa, ule uchafu hauharibu.
Naam. Hayaharibu kitu. Naam.
Sasa tumesoma katika faida za hadithi, wanasema kuwa mwanamke asiingie msikitini juu asiuchafue.
Ni damu inaweza ikavuja hivi. Naam.
Sasa tunarudi kuswali yake yeye. Yeye anataka kujua ni sheria ndio inakataza mwanaume.
Sio sheria, sheria ikatazi. Sheria malakul maut anakosa gani yeye kuja kuniua mimi au kukuua wewe? Si amri ya Mungu amepewa. Sasa yeye ana ubaya gani? Kwa hivyo sheria haijasema astakiwe alayhi salam, Jibril alayhi salam, malakul maut alayhi salam. Kwa sababu nini? Naam. Inshallah.
Swali moja ambayo kusikia anasema kuwa kuna baadhi ya wanawake ambao hawaonaki damu ya hedhi. Nikasikia mtu akasema kama vile Maryam binti Imran na Fatima binti Rasulillah, akasema na wengineo, aseme hawa hawakuwa wanaona damu ya hedhi. Je, hiyo ni kweli? Ama swali lingine katika hadithi ya Ummu Habiba ambaye anasema ustuhubat 7 sinina fasalat Rasulullah, alimuuliza kabla ya miaka 7 au baada ya hiyo miaka 7.
Naam.
Ama hadithi nyingine inasema kuwa ambayo mtume alikuwa fayubashiruni wa ana haidhu, anambashiria. Je, sasa ikitokea anamuingilia, ni ipi hukumu ya mtu kumuingilia mtu ambaye katika hedhi na madhara yake katika dini?
Ama baadhi ya kina mama kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaziwia wakawa hawaoni nani damu ya hedhi, na damu ya hedhi iko duniani tu hapa, akhera haitakuwa peponi. Wataingia peponi hawatakuwa naye, yani kwamba kuna mtu atakuwa na damu ya hedhi mwanawake, hamna, huko ni kamili tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko hata wahifadhi watu na yani hali hiyo ya uchafu haitakuwa. Ama wale ambao umetaja Fatima bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na Maryam, kwa hadithi Mtume anasema kamula minan nisai arba, katika wanawake Mwenyezi Mungu aliwakamilisha au aliwajalia wakawa na sifa fulani ambazo wenzao hawana. Alimtaja Fatima, akamtaja na Maryam, akamtaja na Asia na Khadija, lakini alayhim radhiyallahu anhu. Lakini je, ilikuwa ni kwenye kuhusu damu ya hedhi hawaoni? Hii kwa kweli sijaliona, sijalisoma, ndio maana na nyamaza kulisema kwa kitu leo. Lakini aliposema kama katika wanawake duniani kuna wanawake wane walipewa sifa tofauti na wengine au walitajwa, lakini sikumbuki au sijui kwamba ilikuwa ni kuhusu hilo swala la damu ya hedhi.
Hivyo jawabu lake hapa sina. Ama kuhusu Fatima ambaye Mtume sallama ni Fatima ule ni nani? Ule mama ambaye aliona Ummu Habiba alikaa miaka 7, yani ile damu inakuja, yani hakatiki, haikatiki. Alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo muda umeshapita. Hatuulizi huko, maadaama alikuulizwa huko, wewe unachukulia pale kwenye hukumu ilikuja. Je, alikuwa na swali, hakuwa na swali huko, hadithi iko taji, lakini umetuonyesha tu kwamba baada ya huyo muda ilikuonyesha urefu wa muda ambao damu yake ilifanya. Alipomuuliza Mtume alimwekea hukumu ya kusali. Tabaya huko nyuma hakuyaeleza. Kuhusikana na mtu ambaye anataka kufanya mchezo na mke wake, ndio maana wamekupa sharti kwamba avae kuwepo nguo atayoivaa kwa juu, ili mtu usije ukadanganywa na sheitani ukajikuta umekwenda kwenye lile ambalo Mwenyezi Mungu alilikataza. Kwa sababu mtu akienda kwenye lile Mungu alikataza amefanya haramu, inabidi afanye tauba na istighfar kwa sababu ya kumwingilia mwanamke katika hali yake ya kike. Umefanya madhambi, inabidi ufanye toba na uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ili usiende huko, watakiwa kumuomba avae nguo au avae kola, inakuwa ni vizuri, kwa sababu hata kama mtu atakuwa amezidiwa na matamanivu yake hatakuwa na ujanja. Sura kama hiyo. Wallahu a'lam. Naam.
Ustaz, kabla kumpoteza
Mwalimu wa
swali ni kusema kama katika shuruti ambazo zipo uko na janaba, kabla ya kuweka mikono aoshe mara tatu mikono. Sasa kama ataweka mikono ndani ya kile chombo, vipi hukumu ya ile maji?
Yananajisika. Sio kwamba tu ni mwenye iko na janaba, mtu yote ambaye ameamka muusingizi, umeamka muusingizi wa usiku, unataka kutawadha, hauruhusiwi kuweka mikono yako maji kabla haujaikosha mara tatu. Hauruhusiwi kuweka mikono maji kabla ya kuikosha mara tatu. Kwa hivyo ni lazima kwanza mikono uoshe mara tatu ndio uanze kushika mwale maji. Na hivyo mwenye janaba aoshe mikono mara tatu pembeni, kisha aanze kushika maji. Na
Na inakuwa ni najisi kwa kule kuoga tu, wala hawezi kuhakikisha wala kuyakilisha.
utatumikia vitu vingine kujistanji chooni hivyo, lakini kuyatumia tahara tena hapana. Na ndio.
Swali nataka niulize, unasema kuwa watu wawili hawezi koga pamoja isipokuwa bibi na bwana.
Na mme na mke, hapana bibi na bwana.
Mke na mume.
Na
Sasa mi kama hivi sisi tunaishi sehemu za bahari na inabidi huenda nimeoa mwanamke mwenye hajui kunaje.
ndio.
Je, mimi naruhusiwa kumfundisha kukoga bahari kubwa? Na ikiwa nitamfundisha na ainipermetre avale yani vitu vya vinene vinene kama vile majilbabi kubwa kubwa, naruhusiwa kumuvika pantalo ama nini ile nyepesi hivi kumfundisha kunawa?
Si umesikia kama wewe unaruhusiwa kukoga naye chooni, sehemu ambapo mnakogea, ina maana hata ukienda naye baharini unaweza kukoga naye, haina shida, sababu hakuna tofauti ya kukoga naye huku ndani na kukoga naye pale, maadama mtakuwa ni mwewe wawili, basi tu watu wengine wa kutazama, ni mwewe wawili au mmeenda sehemu ya pembeni kwenye hakuna watu. Kama mliruhusiwa kukoga kule nyumbani, hata hapa pia mnaruhusiwa kukoga, na atakoga kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanaweza wakatokea wakaona nani amevaa angalau nguo za kumfanya astirike, asije ghafla akaja kuonekana kwenye macho ya watu. Sio lazima utaenda akoge na jilbabu, haiwezekani, itamzamisha. Maadaama mko wewe na yeye tu, ataweza akavaa zile nguo nyepesi za mayo za kukoga, baada ya kutoka maji anavaa nguo zake za kutoka. Naam.
Kuna swali ameuliza Sheikh, mtu anaruhusiwa kuwafundisha wanamama
Yeye hajauliza hiyo hapo, kwa umeuliza hiyo ni mtu na mke wake. Ama kuwafundisha wanawake kuna njia haijuzu.
Haijuzu.
Haijuzu mwanamume akuwa ni entraîneur wa kuwafunza wanawake kuogelea. Hiyo jambo halijuzu hata kidogo. Ni tunafanya tu, watu wanafanya, au yeye ni mwalimu wa sport anawafunza watoto kufanya sport. Yani ni hali haje mabinti za watu huku mbele yao hii juzu. Mwanamke mwenzao sawa, lakini si mwanaume kama watu wako pale, mabinti washakuwa watu wazima, wewe unakuwa ndio uko unawafundisha kukimbia, wengine wanawafundisha ku aiji. Au ni mwalimu wa sport wafundishe wanaume tu na wanawake wafundishe wanawake tu. Ndio dini inataka hivyo.
Hapo hapo leo sehemu wanafanyaga mazoezi wanaume hata wanawake, kunakuwa na mziki na hawawezi, yani hawafanyi sport isipokuwa ni kuna mziki. Ule mziki ndio wanaenda nao ritme ya ule mziki, na njoo watu wengi wanachangamka, wanafanya mazoezi, jasho inatoka nini na hawachoki. Je, hukumu hapa ni aje?
Latattabi'anna sanana man kana qablakum, ndio hiyo Mtume aliwaambia mtafata mila na desturi za wale waliokuwa kabla yenu.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wakamuuliza Yahudi wa Nasara, akasema na wengine gani?
Kama swali kama
Wengine watu gani? Tunawaambia mpaka hata wakiingia kwenye tundu la kenge, hata lau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, hata wakienda kwenye tundu la kenge wakaingia. Maana yake pale sio kwamba wataenda kwenye tundu la kenge, lakini ile ilikuwa ni mfano ambao ameupiga Mtume wa yale watayafanya, yote yale watafanya na sisi tutafanya. Wao wameunda fanya sport na mziki uwe hapo he, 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 he. Na sisi tumeunda hivyo hivyo sport zetu, na sisi leo ni hivyo hivyo.
na wanawake
Yaani kila chenye wataunda na sisi tutakuwa hivyo hivyo. Ndio hiyo. Hiyo haijuzu. Kwani kama hakuna mziki hatuwezi kufanya sport. Watu wafanye. Lakini leo ndio inakuwa lazima radio iwe hapo ndio watu wafanye sport. Unaona? Ndio ile mtu anasema mtafata mila na desturi za watu walikuwa kabla yenu. Ndio hiyo. Naam. Ulizo la mwisho inshallah. La mwisho.
Kuulizia hukumu ya mtu ambaye yuko kwenye kuna janaba kisha yuko sehemu hakuna maji.
Uislamu ni mpana sana na umeturahisishia mambo. Kama mtu atakuwa ana janaba ima ya kujiotea usingizini au amekutana na mke wake alafu bahati mbaya ameamka asubuhi maji yamekauka na ndani hamna maji na swala ndio hiyo imekimiwa, amesubiria tazame labda atapata maji, amekosa, akachelea muda wa swala kumalizika au kutoka, anatayamma, anatamamu udongo kisha anaenda kuswali. Tayammum inakuja badala ya udhu wa kutawadha na udhu wa janaba kwa ule ambaye amekosa maji au ana dharura ya kutotumia maji kwa ugonjwa na mengineyo. Anatayamam kwa kupiga mkono wake chini, anapaka uso na mkono hivi basi. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.